Yeah, naitwa Patrick Ole Sosopi kama ambavyo nimeweza kutambulishwa na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu Tanganyika, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, aliyefanya sisi tuweze kufika hapa Mahambe. Na pia nishukuru kutambulishwa familia ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, lakini pia wanakijiji na wanachama wenzangu na viongozi mbalimbali ambao tumeweza kufika mahala hapa kama ambavyo Mheshimiwa Tundu ameweza kueleza. Kwanza tushukuru sana Mheshimiwa Makamu kwa kutupa mwaliko, lakini pia kutupa nafasi ya sisi kufika nyumbani kwako. Ni bahati nzuri kwamba umeeleza historia ya maisha ambayo mimi pia ndiko ambako nimezaliwa. Mimi ni mfugaji. Naona umenibandika kuwa mgogo. Umenibatiza,
Nimeona mwenyewe.
Lakini namshukuru Mungu kwamba achilia mbali kwa lugha yangu ya asili ya kuzaliwa kama Masai, lakini naweza kuzungumza lugha nyingine za Kibantu na ni bahati kwa kweli. Mimi sio Mbantu, lakini nazungumza lugha za Kibantu kwa sababu ya maeneo ambayo mimi nimeweza kuzaliwa. Probably kama ningezaliwa hapa Mahambe, ningeweza kuzungumza Kinyaturu pia.
Mahambe, ungezungumza Kinyaturu.
Kwa hiyo kiukweli nimefarijika sana na ni jambo jema sana la kumshukuru Mungu kama ambavyo wakati wote tumekuwa tukifanya hivyo. Kila Mtanzania na dunia nzima inatambua kwamba wewe Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti ni kiumbe cha ajabu kinachotembea. Ni kiumbe cha ajabu kinachotembea kwa sababu a good thing mimi nimefanikiwa kuja kukuona Nairobi, nimefanikiwa kuja kukuona Belgium, nilikuja Tienen, niletea
Uliniletea unga na dagaa.
dagaa na karanga na mchele nilimpelekea.
Aleta
Ukaachana na vyakula vya kizungu.
Alisema
aleta dona bwana.
hata dona.
Alikuwa na watu wanapita hivi wanasema, "Waswahili wa wapi?"
Yes, Nilimpelekea kwa kweli Belgium, mji wa Tienen. Ni sahihi eh?
Sawa sawa.
Yes, kwa kweli na nikiona leo unafika mahala hapa nyumbani Mahambe, umeleta gari kama ambavyo umeweza kueleza. Na kila mtu anatamani gari hii iwe ni historia ama yule jambo la kumbukumbu kwamba liwekwe somewhere na liweze kuwa dunia na Tanzania ifahamishwe na watambue mahali lilipo, na ikiwezekana Mahambe ipate hiyo advantage liwepo mahali.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mzee hapa Luta ameeleza, amesema huna uwezo wa kununua jingine, lakini anasema huna fedha, lakini tuendelee kutoa wito kwa Watanzania kama ambavyo walikuchangia katika matibabu yako na mpaka leo uko hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nafikiri pia swala la gari linawezekana ili gari hili liweze kutumika kama sehemu ya makumbusho, historia, yes, kuelimisha kabisa, yeah.
Linawezekana. Kuelimisha, makumbusho yanaelimisha jamii
Na linaweka historia ambayo haiwezi kufa, tofauti na ambavyo ungeweza kulitumia, na ni kweli, lakini ni wito wetu kwa Tanzania na watu wote ambao wanafikiri jambo hili linahitaji kuwa na kumbukumbu. Kwa hiyo kuwepo hapa nyumbani kwa kweli ni jambo la faraja, kwa sababu tunaona wanakijiji wenzio, tunaona wananchi wa Mahambe wamefurahi, na naamini ni reflection kwa Watanzania wote kwamba wanafurahia uwepo wako na ujio nyumbani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni jambo ambalo ni muhimu sana.
Sawa sawa.
Achilia mbali taaluma ulionayo, umaarufu mkubwa wa kisiasa, uwezo wako, lakini hujasahau nyumbani. Jambo hili si jambo dogo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Si jambo dogo. Mzee Alute, mnatufundisha kizazi hiki chetu sisi actually tunasahau sana nyumbani.
Ndio.
Tunasahau nyumbani, lakini hili ni funzo, lakini pia ni jambo ambalo linapaswa kuwafahamisha ama kuwafanya watu watambue umuhimu wa nyumbani.
Sawa sawa.
Nyumbani kuna mambo mengi ambayo huwezi kuyafanya huko ambako tunakwenda kufanya shughuli zetu. Nyumbani mahali ambako kwa kweli unajifunza vitu vingi, inatueleza tulikotoka, tulipo na tunafikiri tunapaswa kwenda wapi. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu viongozi wa chama waliokuja nao, tuwashukuru nyinyi kama familia na sisi kushiriki katika jambo hili muhimu.
Sawa sawa.
Tutaweza kujifunza mambo mengi Na tunaendelea kukuombea wewe afya njema pamoja na familia, na Mungu vile ambavyo atapenda kufanya iweze kufanikiwa. Kwa hiyo nishukuru kwa machache haya. Tunashukuru na sisi tunaendelea kutoa ushirikiano kwa namna yoyote ile. Wewe ni kiongozi wetu, tuko pamoja.
Amina.
Nashukuru sana.